Mtakatifu nanyi sema peke yake. Nani utasema peke yake? Somo letu au kichwa cha ujumbe wa leo ni maji yaliyo hai, maji yaliyo hai, na maandiko yanapatikana kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 37 mpaka 39. Nitasoma mwenyewe. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Tutazame mwaliko wa Yesu aliotoa katika Yohana 7 mstari wa 37 mpaka 39. Haya maandiko yatatusaidia kuweza kufahamu maji yaliyo hai ni nini na tufanye nini ili tuweze kuyapokea haya maji yaliyo hai. Yesu alitoa maji yaliyo hai. Maji yaliyo hai ni nini? Au maji yaliyo hai ni kitu gani? Hapa Yesu anazungumzia juu ya Roho Mtakatifu. Ukisoma ule mstari wa 39 anazungumzia hiyo. Anasema kwamba alisema hayo kwa sababu ya Roho Mtakatifu, kwa kuwa alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa hiyo maji yaliyo hai ni Roho Mtakatifu. Na hapa Yesu anazungumzia umwagiko wa Roho Mtakatifu katika siku ya Pentekoste. Ndicho ambacho Yesu anazungumzia. Anatualika tuteke na kunywa, yaani kupokea uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Ahadi ya Yesu katika Joeli sura ile ya 2 na mstari wa 28 mpaka 29, ametoa ahadi kwamba atamimina, au ahadi yake inahusu kumimina Roho Mtakatifu juu ya watu wote. Wana, anapozungumzia wana maana yake watoto wa kiume. Alafu anasema wanaume na anasema wanawake, kisha anasema wazee, watoto na vijana watajazwa Roho. Kwa lugha nyingine au kwa jumla ya mambo yote haya, kila moja lazima atajazwa nini? Roho Mtakatifu. Madhali ana mwili, lazima ajazwe Roho Mtakatifu. So Yohana Mbatizaji alijazwa na Yesu Kristo tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Haleluya. Kwa hiyo watu wote wanapaswa kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Wana mwili. Pia nasema nitamimina Roho wangu juu ya watu wote wenye mwili. Hiyo ni ahadi ya Yesu Kristo. Anataka watu wote wapate kuweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni toleo la nguvu za Mungu ili wanaompokea waweze kufanikisha mpango wa Mungu wa kuujenga ufalme wake. Hilo ndio kusudio la Mungu. Mungu anataka wajazwe, lakini wapate kufanikisha mpango wake wa kuujenga ufalme wake, yaani kuujenga ufalme wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya nani sasa? Swali ni jepesi sana, maana tayari tumekwisha kulijibu. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya nani sasa? Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu wote, kila mahali. Hakuna sehemu hata moja ambayo inaachwa duniani kama kuna watu ambao wana mwili au wanapatikana watu ambao wanaishi katika sehemu ile, Biblia inasema ya kwamba hao lazima wapate kuweza kujazwa Roho Mtakatifu. Yesu alisema kama mtu yeyote akiona kiu na aje. Yaani kama una kiu ya kiroho na unamhitaji Roho Mtakatifu apate kuja juu yako, Yesu anasema nenda kwake.
Anasema na aje, anakukaribisha kwa shauku na kwa upendo, kwa sababu anataka akujaze. Kwa lazima umwendee yeye. Halafu anasema aniaminie mimi. Kama unamwamini Yesu atakujaza. Roho Mtakatifu siku ile ya Pentekoste wote waliokutanika wote walijazwa Roho Mtakatifu. Kila mtu ambaye ataokolewa, Roho Mtakatifu ni kwa ajili yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako wewe. Kama unashindwa kujazwa Roho Mtakatifu, tatizo liko kwako wewe, kwa sababu Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako wewe, ametolewa kwa ajili yako wewe. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja kinasema hivi, kijiji fulani kilikuwa hakina maji. Sasa baadaye serikali ikapeleka mtambo kwa ajili ya kuweza kutoboa kisima cha maji. Baada ya kuweza kutoboa kisima, baadaye wakajengea kile kisima, kisha wakajenga tenki kubwa, na hapa chini pia wakaweka bomba, ili baada ya mashine ya kupambu maji itakapokuwa imepambu yakajaa kwenye tenki, halafu wale wachotaji au wachukuaji wa maji watakuwa wanachukulia pale chini. Akifungua koki, basi maji yatatiririka kwenye ndoo. Siku moja mama moja ambaye ilikuwa siku ya Jumapili, inaonekana alikuwa mwamini, akawahi kwenda kuchota maji kwa ajili ya familia yake. Alipokuwa amefika pale, alipojaribu kufungua maji ya kutoka, akashtuka. Muda si muda na mama mwingine, baadaye ikawa mlolongo mkubwa wa mama, kila mmoja anasikitika, tutafanyaje maji? Mimi sina hata ya mswaki, hata ya kuanzia labda pengine kutengenezea labda pengine chai au uji au chochote ambacho angeweza kutengeneza. Kwa hiyo wakawa wanajisikia vibaya na kuumia pale. Wakaanza kumlaumu yule mfunguaji wa mashine, wakadhani kwamba mashine ya kupambu maji inaonekana mfunguaji wa mashine au mwashaji wa mashine alichelewa, ndio maana tumepata hasara hii. Wakamtafuta. Alipofika akasema nilishapambu maji tangu jana. Walipopanda kwenye tenki, kulikuwa na ngazi fulani hapa, kwea kidogo mpaka juu, wakakuta tenki limejaa. Lakini cha ajabu, maji ukiweka, ukifungua koki hayatiririki wala hayatoki. Wakamleta fundi. Fundi alipokuja akachunguza ile bomba, akainama, baadaye akasema aha, kuna kitu fulani. Akachukua spana moja inaitwa Babu John, ile spana ya kusogeza yenyewe haishindi. Yaani hata kama nati ingekuwa kubwa kiwango gani, lenyewe kadri unavyosogeza linapanuka, baadaye litang'ata tu ile nati. Baada ya kusogeza kiwango chake akabana. Baada ya kuweza kubana, akajaribu kuzungusha ile koki akatoa. Kumbe ndani kulikuwa na chura. Huyu chura, wakati yule mfungaji wa bomba wa mwisho, baada ya kuchota maji, alipofunga lile bomba, aliacha maji yalikuwa yanatonatona, yanatonatona. Kwa hiyo chura akaenda pale, unajua chura anapenda maji, akajaribu kuweza kupata yale maji, akaona kidogo, akaamua kuyafuata, akakwea kale kabomba kafupi kalikuwa kako karibu na ardhi. Kwa hiyo akaingia katika kuendelea kujishindilia kwenda huko ndani, akawa amebana. Kwa hiyo kila mtu akifungua kwanza koki inakuwa ngumu, na hata kama ikifunguka maji hayatoki, na chura mwenyewe naye anashindwa. Yesu alishatoboa kisima pale ulipokuwa umekata shauri na kumpa Yesu maisha yako ndani ya moyo wako. Na kila mtu anapokuwa ameokoka, lazima kuna Roho Mtakatifu ambaye ameingia ndani yake, kwa sababu hakuna atakayeokoka bila Roho Mtakatifu kuweza kufanya nini? Kufanya kazi ndani yake. Tunaposema kujazwa Roho Mtakatifu na kufurika, maana yake Roho Mtakatifu anakuja ndani yako ili ufurike, tofauti na ulipokuwa umejazwa sehemu ndogo ya kusababisha wewe upate kuweza kuokolewa. Sasa kwa nini hujai? Haikosi kuna chura ndani ya moyo wako, ndiye ambaye anasababisha Roho Mtakatifu asibubujike. Na chura hiyo inaweza ikawa ni dhambi fulani ambayo umeifanya. Sasa hapo unataka kujazwa bila kuweza kuitubu. Kwa namna ile haitoki. Na lazima utubu kwanza. Niwaulize wanawake, hivi nyewe wa mama, chakula huwa kinapakuliwa wakati gani? Si baada ya sahani kuoshwa? Kama unapakua chakula kwenye sahani, lazima sahani ifanye kwanza nini? Ioshwe. Na kama ni mboga unapakulia labda kwenye bakuli, bakuli linaoshwa na kusuzwa, ikiwezekana pia linafutwa, linakuwa katika hali nzuri. Hapo unaenda kupakulia nini? Chakula. Mungu anataka moyo wako uwe safi kwanza, yaani utakatifu utangulie ndani ya moyo wako, ndipo Roho Mtakatifu aje juu yako. Kama hujazwi Roho Mtakatifu, ni lazima ufikirie mara mbili tatu, kwa nini sijazwi Roho Mtakatifu? Au pengine kuna dhambi fulani ambayo mimi nimeifanya na hujaitubu, ndio inayosababisha usijazwe Roho Mtakatifu. Na hili jambo dogo tu ni kujitolea na kumwambia Bwana Yesu, naomba upate kufanya nini? Kunisamehe, ninatubu dhambi hiyo, na Yesu atakusamehe, na baada ya pale Roho Mtakatifu atashuka. Huyu fundi bomba alipokuwa amefungua, baada ya kwanza kumtoa ile chura, basi maji yalifanya nini? Yalianza kububujika, wamama wakafurahi, wakajisikia vizuri. Lakini pia inawezekana huna dhambi, lakini bado hujajazwa. Lazima umwalike Yesu Kristo atoboe kisima kipya ndani ya moyo wako. Haleluya! Yesu ana kila aina ya biti, kama tunafananisha na mtango wa kuweza kutoboa kisima cha maji. Yesu ana kila aina ya biti. Hata kama moyo ni mgumu kiasi ya kwamba huwezi kupokea Roho Mtakatifu, yuko tayari kuweza kuvunja vunja na kusababisha Roho Mtakatifu apate kuweza kushuka ndani yako. Ni kiasi ya kwamba wewe unapaswa kuweza kujitolea ili kusudi akushukie. Matokeo ya kupokea maji yaliyo hai. Maji yaliyo hai hutosheleza kiu ya nafsi. Maji ambayo Yesu anatoa ni hai, ni Roho wa Mungu mwenyewe. Uwepo na kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu unaleta matokeo yafuatayo. Kwanza, tunda la Roho. Biblia inasema tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha yako analeta tunda la Roho, yaani ile tabia ya kufanana na Yesu. Haleluya. Halafu analeta nguvu za kushinda dhambi. Hebu fungua hapo katika kitabu kile cha Warumi, zamani, Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 16. Hapo kuna mstari mmoja ambao ni lulu na unapaswa kuweza kujifunza na kutumia katika maisha yako. Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 16. Soma kama umepata.
Amina. Nasema hivi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Wote tumepata? Karibu.
Amina. Nasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
Asante sana, mimi narudia. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kama mtu anatembea kwa Roho, basi tamaa za mwili hawezi kuzitimiza, kwa sababu Roho Mtakatifu atamsaidia, atavunja kiu ya dhambi, ataondoa kila aina ya tamaa ambayo inasumbua. Labda pengine ni tamaa ya uasherati au uzinzi, au tamaa ya wizi wa fedha, au tamaa nyingine yoyote ambayo inasumbua. Roho Mtakatifu anaiondoa, kwa sababu huyu mtu anaenenda. Kuenenda ni sawa na kusema hivi, ni kama kutembea, unamfuata Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anasema. Roho Mtakatifu sio bubu, ni Mungu anaongea. Haleluya. Halafu anatupa uhakikisho kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Anakupa uhakikisho au uthibitisho. Na pia anakupa uthibitisho kuhusu ukombozi wetu ujao. Unajua tumepewa ahadi kwamba tutaokolewa kutoka kwenye dhiki kuu. Huo ndio ukombozi wetu unaokuja, maana tayari tumekwisha kukombolewa katika roho zetu na katika nafsi zetu, lakini miili bado iko katika hali ya kawaida, ila tumepewa ahadi ya kwamba Roho Mtakatifu atatukomboa. Maji yaliyo hai hutujaza nguvu za kuwabariki wengine. Maana anasema aniaminie mimi, mito ya maji yaliyo hai itatiririka. Anafananisha na mfereji. Ukienda kule Kilimanjaro kuna mifereji ya kumwagilia mikahawa pamoja na nini na migomba na miti mingine mingine. Utakuta kule kwenye chanzo cha maji wamekata mfereji ambao unapita katikati ya shamba na baadaye unakuwa na channel mbalimbali za kuweza kupeleka katika maeneo mengine. Kwa hiyo Mungu anatutaka sisi tuwe kama mfereji kwa ajili ya kuweza kuleta baraka kwa watu wengine, kwa maana ya kushuhudia habari njema za Yesu Kristo. Unapomwambia mtu habari njema, maana yake unakuwa mfereji wa kuweza kumpa habari njema za Yesu ili kusudi na yeye apate kuweza kuokolewa. Kusudi la Roho Mtakatifu na kutujaza ni ili kututia nguvu, nguvu za Roho zitufurike ndani yetu na kuleta uzima kwa wengine. Ndicho Yesu alikuwa anasema katika Matendo 1 mstari wa 8 ambao tunakariri, unasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo huu mstari unatekeleza kwamba tuwe mifereji ya maji ili kuweza kuwaletea baraka wengine. Wewe ulipokuwa umetubu dhambi zako tayari umeshapokea baraka ya wokovu, maisha matakatifu na ushindi wa dhambi. Lakini tunapaswa kuweza kuwa mfereji na kwa mwingine ili naye apate kuweza kuokolewa na kumjua Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo Kristo anataka maisha yako yawe mfereji wa Roho Mtakatifu ili kupeleka uzima kwa wale ambao ni wafu katika maisha yao ya kiroho. Mpango wa Mungu ni kwamba maji yaliyo hai iwe kitu endelevu. Usijazwe hapa tu. Uwepo wa Roho Mtakatifu unatakiwa kuwa mtu ambao unaendelea kububujika. Kuna swali moja naomba nikuulize. Kuna tofauti gani kati ya korongo na mto? Kuna tofauti gani kati ya korongo na mto? Korongo kwa kawaida linapitisha maji wakati wa masika, wakati mvua nyingi zinanyesha. Unaweza ukakuta na lenyewe limefurika, ni kama mkondo wenye maji mengi sana, na ukijitosa pale utakufa. Na hilo korongo linabeba magogo, hata gari ikipitia hapo itasombwa tu, chochote kinachopita pale kitabebwa, maana inakuwa ni shimo refu, lingine ni kama kutoka hapa chini mpaka pale juu. Lakini baada ya mvua kuisha hakuna maji. Hilo linaitwa korongo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni refu kutoka hapa labda pengine mpaka Morogoro, kama linapitisha maji wakati wa masika tu, basi hilo ni korongo. Huwezi kuita mto. Watu wengine wanasema ni mto. Huo sio mto, hilo ni korongo. Utajuaje? Baada ya mvua kuisha hakuna maji yanayoendelea pale. Lakini mto unabubujika maji nyakati zote. Masika maji yamejaa kwenye ule mto, kiangazi maji yapo. Kwa nini? Yale maji yameunganishwa na jicho la maji. Au tuseme basi iko kwenye chanzo chake ni kwenye chemchemi ya maji, au inatoka kwenye ziwa au baharini ambapo kuna maji mengi. Kwa hiyo unakuta ule mto unapitisha maji nyakati zote. Mungu anataka tuwe mto, tusiwe korongo. Haleluya. Waamini wengine ni korongo, wanapitisha Roho Mtakatifu wakati kuna semina ya ujazo wa Roho Mtakatifu tu, lakini semina ikisha anakaukiwa. Sasa tukuiteje? Wewe ni korongo la kiroho au wewe ni mto? Na ukitaka kuwa mto, lazima moyo wako uunganishe na chanzo. Chanzo ni Yesu Kristo. Haleluya.
Yeye ndiye chanzo. Nyakati zote uwe umeunganishwa na Yesu. Sio kuna wakati unakatika, unaingia katika dhambi. Eh? Kuna wakati unaacha kuweza kuendelea kufanya nini? Kujaa Roho Mtakatifu. Mtu anakuwa si mwombaji. Eh? Anaomba kwa bidii na kumtafuta kwa bidii Mungu wakati semina inaendelea. Hivi sasa hivi semina ikiisha, mwingine ndio hana Roho Mtakatifu, au anakaa na Roho Mtakatifu siku mbili tatu au wiki moja, alafu anapoteza. Unajua sasa hivi watu wanaojazwa Roho Mtakatifu ni tofauti na kule nyuma. Na ndio maana tunatafuta nini? Uamsho. Haleluya. Wakati ule mtu akishajaa Roho Mtakatifu, kuishiwa na Roho Mtakatifu si rahisi. Kwa nini? Huyo mtu anakuwa na bidii, ataenda kwenye mkesha. Sisi tulikuwa tunaimba kwenye mkesha hadi sauti zinakwisha. Unaimba kwa bidii. Leo ukitangaza mkesha, mtu hatakuja kwenye mkesha. Eh? Kila mmoja akifika pale anapiga miayo tu, wala hajitolei kuweza kufanya nini? Kuomba kwa bidii, wala kuimba kwa bidii na kwa moyo, na hataki, analala kule nyumbani. Sasa utajazwaje Roho Mtakatifu kwa kuendelea? Leo ukimwambia mtu aje kwenye mafundisho ya Biblia, hatakuja. Ataenda kwenye biashara, ana hofu na maisha, anajua ni huo muda ningekuwa anazalisha ingekuwa nafuu. Ni kweli unaweza ukajaribu ukazalisha vizuri, lakini njaa ya kiroho unakuwa bado wewe ni mhitaji. Nguvu ya Mungu itakosekana. Mchungaji akitangaza kufunga na kuomba, waamini wanaokuja ni kidogo tu, au wanaweza wasifike kabisa. Mtu haji kwenye maombi, anaogopa njaa, na huyu ni mlafi, na mwingine ni mzembe wa maombi. Jioni akishakula analala bila kuomba, au kama ataomba ataomba kidogo tu, kidogo kabisa, robo saa, na atasema Bwana Yesu huku anasinzia. Ni kweli, ukishakula, wakati chakula kinayeyushwa tumboni, huwa kuna hali fulani inayotokea, inawezekana ukaanza kusinzia, lakini si utumie mbinu mbalimbali. Mimi wanafanya hivi, maji kwenye ndoo, naenda naosha uso au najimwagia kichwa chote, nafunguka, naendelea na maombi. Maana wakati mwingine vita ni vikali. Kwenye vita vikali unafanyaje ili kusudi ujae Roho Mtakatifu? Lazima utambue kwamba kuna upinzani, na kama kuna upinzani lazima ushinde, sio unashindwa kila jaribu. Muumini mwingine kila jaribu linaloinuka linamshinda, hata kama ni kadogo litamwangusha tu. Mchungaji ametangaza kufunga na kuomba, haendi, atakula visingizio kibao. Basi utakaukiwa tu na Roho Mtakatifu. Lazima uendelee kuomba kwa bidii, lazima uendelee kumtafuta Mungu kwa bidii, lazima uendelee kujazwa Roho Mtakatifu, uendelee kumtafuta Roho Mtakatifu kila siku, ndipo utapata mto ambao unabubujika siku zote katika maisha yako. Upinzani upo. Kuokoka si kwamba utakuwa umekaa raha tu. Ukichunguza karibu siku ambazo mtu anaishi au hata kwa siku, utakuta majaribu ni mengi kuliko siku ambazo unakaa raha. Lazima upambane nazo, lazima ushindane nazo, na lazima uzishinde, na hakuna jaribu litakalomshinda mtu aliyeokoka katika maisha yake kama ataomba. Vya kiroho ni lazima upambane navyo uvishinde. Haleluya! Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatuwezesha kuweza kushinda hivi vita vya kiroho. Uwepo wa Roho Mtakatifu unatakiwa kuwa mto endelevu ambao unabubujika, usiwe korongo linalopitisha maji wakati kuna semina au wakati mchungaji anafundisha Roho Mtakatifu. Hapo ndipo unajazwa. Jazwa kila siku, jaa kila siku iendayo kwa Mungu. Hii ndiyo sababu ya sisi kupaswa kuenenda katika Roho. Biblia inasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Hakuna kilicho muhimu zaidi kwa ajili ya kufanikiwa kwako katika kumtumikia Mungu kuliko kuendelea kujazwa Roho Mtakatifu. Ni lazima uendelee kujazwa. Lazima twende kwenye chanzo cha maji yaliyo hai. Yesu anasema mtu yeyote na aje kwangu. Kwa nini? Yesu ndiye chanzo cha Roho. Huo ndio mto unaobubujika. Hiyo ndiyo chemchemi ya nguvu za Roho Mtakatifu. Kama utaunganisha moyo wako na chanzo, ukaunganisha na Yesu, Basi Roho Mtakatifu atakuwepo katika maisha yako yote. Kwa hiyo yeye anasema mtu yeyote na aje kwangu. Halafu yeye ndiye chanzo, kwa sababu Roho ni wake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa Yesu. Yeye ndiye ambaye anamtoa, na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akamtoa Roho Mtakatifu. Tunapokuja kukuombea sisi, ni kwamba amesema tuweke mikono ili yeye afanye nini? Akujaze. Haswa kukujaza ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo weka moyo wako safi kwa Yesu. Kama maisha yako ni mabovu na Yesu anaujua moyo wako, sio rahisi kuweza kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa kuwa Yesu ndiye chanzo cha Roho Mtakatifu, lazima tumwendee yeye ili kupokea. Nenda kwake. Yeye ndiye pekee anayeweza kumtoa Roho Mtakatifu. Yesu alisema, kama una kiu njoo kwangu. Hilo tunalifanyaje? Kwa kumwamini. Akasema tena, yeyote aaminiye. Na mwisho ni lazima tuamini kwamba atatujaza Roho Mtakatifu. Yeye amwaminie. Kila mtu, yaani Yesu anasema waziwazi, kila mtu amwendee yeye ili kunywa maji ya uzima. Kwa hiyo Yesu kama anasema hivyo, anataka akujaze. Lengo lake yeye mwenyewe anataka akujaze. Kwa hiyo amini neno la Yesu na mwamini, kisha mwendee, atakujaza. Haleluya. Naomba tusimame.